Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Ukiwasikiliza Waislamu wanavyokulingania uwe Muislamu, utaona Uislamu ni dini sahihi kweli kweli. Kwanza wanakubembeleza, wanatumia lugha ya upole. Uislamu dini ya amani, Uislamu dini safi, ukiwa Muislamu na kwenda peponi. Kwenye Uislamu kuingia ni bure, hutoi hata shilingi 100. Ni kweli wanakuambia, inasema Qur'ani, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha katika dini. Sasa ukishaingia mle ndani sasa ndipo ukaanza kutafuta kujua Uislamu ni imani ya namna gani. Sasa ukaona Uislamu hauna maana, ukatamani kwenye Uislamu utoke samle. Hapo ndipo utakuja kugundua Uislamu ni gereza, Uislamu ni jela. Kwa nini ni jela?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabatika kuwa Waislamu, leo tena tupo katika kutoa darsa ambalo darsa hili litapitia katika ubao unaoitwa Abeli. Ubao unaitwa Abeli, tutakuwa tunapitisha darsa moja badala ya jingine kutokana na masomo yanayopitia kwenye huu ubao. Ubao huu unakuwa na maudhui tofauti tofauti. Leo ubao huu umekuja na hadithi kutoka katika Sahihi Bukhari, hadithi namba 3017. Hadithi hii ikaja ikaunukuu ubao, alafu ikaja ikafafanua, alafu ikajenga hoja kupitia hii hadithi. Naomba kwanza tuisikilize hii hadithi jinsi alivyoifafanua huu ubao unaitwa Abeli, alafu baada ya hapo tuje tuishereheshe na kuweza kuitolea funzo kupitia hadithi hii ambayo imekuja na ubao unaoitwa Abeli. Karibu tusikilize.
Uislamu ni gereza, Uislamu ni jela. Kwa nini ni jela? Kwa mujibu wa kitabu cha hadithi Sahihi al-Bukhari, hadithi namba 3017, Muhammadi amenukuliwa akisema, man badala dinahu fakturuhu, yoyote atakayebadilisha dini yake akaamua kuacha Uislamu, fakturuhu, huyo mtu muweni. Kwa hiyo kukulingania, wanatumia lugha nzuri. Ukitaka kutoka sasa, hukumu yako ni kifo. Kwa unapoona labda kuna watu walikuwa Waislamu wakaacha Uislamu na wanahubiri Injili bado wangali hai, ni kwa sababu hizo nchi ambazo wanaziishi haziruhusu hiyo sheria. Lakini ikitokea Uislamu kashika hatamu, dola ya Uislamu ikasimama, wakaitumia Qur'ani na hadithi dunia kuiongoza, hakuna mtu ambaye ataacha Uislamu abakie kuwa salama. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tumsii Mungu isije katokea Uislamu kashika hatamu ukawanyima watu uhuru wa kuchagua waabudu pahala gani, wamwabudu nani, kwa sababu Uislamu nimesema ni gereza ambalo kuingia ni rahisi, ila kutoka ni mtihani. Hata kuna baadhi ya Waislamu ambao wanajua Uislamu si imani sahihi, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu wanachohofia jamii yao inaowazunguka, huenda wanaishi kwa wazazi wao, wanaishi kwa ndugu zao, hawana namna kujitegemea, wana hofu tukitoka itakuwaje? Yaani kuna wengine wanatoka kiubishi ubishi kwa sababu wameamua kwa dhati. Kwa hiyo Waislamu wanapokulingania, kabla hujaamua kuwa Muislamu, usome Uislamu kwanza, uelewe Uislamu kwanza, ndipo uchukue maamuzi ya kuingia ukijua naingia jela, kwamba siku ya kutoka inakuwa ni ngumu. Wako watu wengi wameingia leo wanajuta. Nchi ambazo Uislamu umesimama, watu wanashindwa kutoka wakihofia maisha yao. Sisi tunamshukuru Yesu Kristo ametuweka huru. Upo kwa Yesu Kristo, ukiamua utoke uende kwenye Uislamu, hakuna Mkristo anayeruhusiwa kukupiga hata nkwenzi, kwa sababu Ni maamuzi yako, na Mungu ndiye anajua atafanya nini, sio mimi. Mimi ni Abel Shiliwa, mwanafunzi wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kuombea wewe uliye ndani ya Uislamu, chomoka humo kwenye gereza, na wewe unataka kuingia, basi ujue kwamba unaingia ndani ya jela ambayo ukiamua kutoka, basi maisha yako yatakuwa hatari.
Naam, kama tulivyoweza kusikia huu ubao unaoitwa Abeli. Ubao umetoa hoja yake kupitia hadithi kama nilivyotanguliza hapo awali katika hadithi ya Sahihi Bukhari ambayo namba 3017. Hadithi ipo sahihi sana wala haina tatizo lolote, isipokuwa tu dhana na uchache wa elimu aliyokuwa nao huyu kijana ndio unasababisha kuonekana kana kwamba hii hadithi ina udhaifu kiasi fulani, lakini hadithi ipo sawa kabisa pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man badala dinahu faqtuluhu, atakayeacha dini yake basi muueni. Sasa huyu bwana akajenga hoja kupitia hadithi kwamba Uislamu ni gereza, kwa maana mtu akiingia katika Uislamu akitoka nje ya Uislamu, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu auawe. Kwa hiyo kajenga hoja kusema Uislamu ni gereza, lakini hili niseme tu, huu ni uchache wa elimu. Labda nikuelekeze kitu kimoja. Kwa mujibu wa hadithi, wanazuoni wengi wa fiqh wameifafanua vizuri sana kwamba hadithi hii haijamkusudia yule mtu tu aliacha imani yake kwa imani yake tu akasema, mimi sasa sitaki Uislamu, nataka niingie katika dini nyingine, huyu mtu ndo auawe. La, haikubainisha kwamba mtu wa namna hii ndo anatakiwa kuuawa, bali inatakiwa mtu ambaye aliacha Uislamu alafu akaenda kwa maadui wa Uislamu akashirikiana na maadui wa Uislamu kuupiga vita Uislamu, huyu mtu ndo sheria inasema auawe. Ndo hadithi inavyosema, wala haina kificho chochote. Hadithi ipo sawa kabisa, sio mtu tukaacha Uislamu eti kwa imani yake tukaona kwamba mimi bana maslahi huku kwenye Uislamu siyapati, kama yule kijana niliwahi kumzungumza, Paulo. Paulo aliacha Uislamu kwa imani yake tu, kwa udhaifu wa imani yake, na kusema kwamba Uislamu bwana niweke pembeni kwa sababu huku nimeahidiwa kupata maslahi haya, maslahi haya, nitapata kadha, nitapelekwa sehemu, nitaenda kusoma, nitakuwa na maisha mazuri. Kaahidiwa hivyo, akaacha Uislamu akaingia katika Ukristo. Baada ya kwenda katika Ukristo akaona hakuna tena maslahi, akarudi tena katika Uislamu. Baada ya kurudi katika Uislamu, kaahidiwa tena bwana, sasa hivi bwana mambo yatakuwa mazuri, wewe njoo usio na wasiwasi, kaenda tena kule. Sasa mtu kama huyu huwezi ukamua, kwa sababu huyu katoka kwa imani yake mwenyewe, na alivyotoka hakupiga vita Uislamu, kutengeneza labda uadui kadha wa kadha wa kadha, la, hakutengeneza uadui kama huo, bali tu alikuwa anatoa hoja ambazo sisi tunaweza tukazijibu zile hoja zake, lakini sio kupiga vita Uislamu, kushika magobole, kushika mapanga, kupiga vita Uislamu, la, sio hivyo. Kwa hiyo hii hadithi ipo sahihi kabisa, kwa maana yule ambaye atakayeacha Uislamu, lakini msoku acha Uislamu tu alafu basi akabaki maisha yake, akawacha Uislamu alafu akafika hatua huyu mtu akaanza kupiga vita. Hii sherehe utaipata katika wanazuoni wa fiqh, kwa sababu hadithi ni mapana sana, huwezi ukaelewa kwa uchache tu hivi unavyosoma wewe, eti kusoma tu basi utaelewa. La, lazima ukae chini usome ujue, hauwezi ukakurupuka tu ukaelewa. Kama uelewi unakuja kutuuliza, tunakujibu maswali yako, wala hakuna tatizo lolote, wala hakuna shida yote. Kwa hiyo kilichokusudiwa katika ile hadithi kwamba mtu akiacha dini yake au wawe, sio dini kusema eti mtu kaacha tu Uislamu, la, bali yule ambaye kaacha Uislamu alafu akawa anapiga vita Uislamu, ili maana anapiga vita kweli kweli, huyu mtu anastahili kuuawa. Lakini sio kuuawa eti mtu auawe kwa tu jamii tu waje wamkamate wamuue, la, bali kwa sheria maalum, kwa kadhi. Ndio maana jambo limethibitika kweli, huyu mtu anafika hatua ya kupiga vita Uislamu na kufanya uadui Uislamu, huyu mtu atakiwa auawe. Sheria inamtaka huyu mtu auawe, lakini kisheria, sio tu kienyeji yenyeji, la. Kwa hiyo hili jambo lipo sawa, lakini labda ndugu yetu huyu labda anashangaa kusema Uislamu gereza, wewe mbona umetoka hujauawa? Mbona Paulo katoka, mbona hajauawa? Mbona unataka kupandanisha fikra potofu katika jamii ambazo sio za kweli? Soma, sema kitu ambacho kilicho cha kweli, usizungumze kitu ambacho si cha kweli. Sema kichonyoka. Alafu anafika hatua anasema kwamba eti Uislamu ni gereza, kwamba mtu akiingia haruhusiwi tena kutoka. Kisa nini? Eti yule mtu atakuja atauawa. Sasa kwa hii sheria sio imeanza leo eti kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, la, haikuanza leo. Mbona maandiko katika Biblia yapo mfano wa hayo?
Hebu soma hata Ezra 7:26. Maandiko yapo wazi, labda nikusomee uelewe. Ezra 7:26, maandiko yapo wazi. Maandiko yanasema, na kila mtu asiyekubali kuitendea sheria ya Mungu wako na sheria ya mfalme, na apatilizwe hukumu ya kwa bidii kwamba ni kuuawa. Kwa hiyo hata katika Biblia ukisoma 7:26 Ezra, maandiko yako wazi kwamba mtu akiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, akaacha sheria mpaka ya mfalme, sio ya Mungu tu, mpaka ya mfalme akaiacha sheria, sheria hukumu inasema mtu huyo auawe. Je, tuseme nalo ni gereza? Au hili nalo hujaliona bwana wewe Abeli? Hujaliona pia hili kwamba huko kuna gereza, hili gereza mbona hujalisema? Unakuja kusema gereza huku tu, ni chuki kitu gani unachokizungumza? La kama hiyo haitoshi na kupana nyingine na kuongeza. Sio katika Agano la Kale tu, hata Agano Jipya Yesu alisemaje? Ukisoma katika 19:27 Luka, maandiko yapo wazi, yanasema na waleteni wale wote wanaonipinga niwachinje mbele yenu. Yesu anasema waleteni wale wote wanaonipinga niwachinje mbele yangu. Mbele yangu nataka niwachinje. Haya, tuwaseme na wale nao. Ina maana mtu akikaa akina Yesu akimpinga tu Yesu, kwa hiyo tuseme napo hapo gereza? Tumia akili, tumia fikra nzuri, tumia akili yako iliyopo. Kama kitu hujui unauliza, lakini sio kutoa hukumu. Maana unafika hatua unatoa hukumu, au Uislamu gereza, Uislamu ukiingia hauruhusiwi tena kutoka. Uislamu ukiingia ukitoka unauawa. Mbona wewe hujauawa na ulikuwa Muislamu unasema? Mbona hujauawa? Mbona Paulo hajauawa na alikuwa Muislamu, katoka kaingia katoka, anafanya kama dini kama chooni, anaangalia maslahi yake tu, akiona mazuri anaingia, akiona mabaya anatoka, anaangalia maslahi yake. Mbona hajauawa? Na wengi ambao wameona huku maslahi hakuna, wanaona kule kuna maslahi kwa tamaa za kidunia, wakaona bora waache huku waende kule kwa tamaa za kidunia, wala si kwa hoja za msingi. Maana hata wengi kuangalia katika hoja zako, nikatafuta hoja ambayo eti Abeli ya hoja hii gani ndio mtoa yeye katika Uislamu, hakuna hata hoja moja ya msingi eti yomsababisha yeye atoke katika Uislamu aingie kwenye Ukristo. Hakuna hoja ya msingi, isipokuwa tu ni njaa, kaona tu tamaa kwamba maisha ya kidunia haya, mambo ya riziki kama Paulo alivyosema, mambo ya riziki haya, mtu anatamani akawe na maisha mazuri, ndio afika hatua mtu anaanza kujenga hoja ambazo hazina kichwa wala miguu. Haya, huku tuseme Uislamu ni gereza, mtu akiingia atoki. Kwa Yesu je? Ukisoma Luka 19:27 Yesu alizungumza wazi akasema, leteni wale wote maadui zangu niwachinje mbele yangu. Yesu atakuwa chinja wale maadui zake, kwa nini awachinje? Kwa nini unawachinja? Si waache tu, waache. Kwa nini unawachinja? Kwa hiyo hii hadithi ipo sahihi, lakini hadithi hii inafafanua kwamba yule mtu ambaye aliacha Uislamu alafu akaenda nje ya Uislamu akawa anapiga vita Uislamu, huyu mtu kisheria ya mahakama ya kadhi inazungumza huyu mtu auawe. Lakini sio mtu kaacha tu Uislamu, kafanya mambo yake tu mwenyewe kimaslahi ya kidunia, ya mtu huyu anaweza kaachwa tu, na wengi wameshaachwa. Kwa hiyo hii hadithi ipo sahihi. Nilitaka kutoa fundisho juu ya hili katika hadithi ya Sahih Bukhari namba 3017. Hadithi ipo sawa, wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kwa haya machache, wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Bwana Ayubu Hamisi Chikwalu, umenielewa eh? Naangalia Ustadh Shafii Online TV. Hiyo bila kuwa na shaka. Karibu sana, nakaribishwa baba, bila kuwa na shaka. Angalia kwa bwana mkubwa Shehe mkubwa Shafi. Ukitaka kusoma, ukitaka kujua, njoo kwa Ustadh Shafi. Hiyo ndo nyumba ya imani na nyumba ya elimu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟